Mpenzi mtazamaji wa SQF TV, karibu katika kipindi chako bora kabisa cha Malezi Bora Taifa Bora, na siku ya leo tunaanza kipindi chetu na mgeni maalum kabisa anaitwa Pastor Fadhili Lubua. Nina imani kabisa tutakuwa na vitu vizuri vyenye kuelimisha, vyenye kujenga, vyenye kutengeneza taifa bora la kesho. Pastor Lubua, karibu sana SQF TV.
Nashukuru sana, nashukuru sana mahali ambapo nimekuwa nikibarikiwa na kutazama vipindi kadha wa kadha. Leo nimepata fursa ya kufika hapa.
Karibu sana Pastor. Kwa kuanza kabisa tunaweza tukajadili hili neno. Mtu anapozungumza habari ya malezi hasa hasa anakuwa na maana gani?
Malezi ni neno la jumla ambalo linaweza kutarajiwa kuwa kwamba ni kazi maalum. Hii tunasema kwamba ni kazi maalum ambayo kuwa ni mchakato wa maandalizi ambayo mtu anakuwa nayo ya kulea ama kutazama, kusimamia. Kwa malezi ni kazi maalum, sio kazi tu ambayo mtu anaweza, sio kitu tu mtu anaweza kukurupuka. Ni kazi maalum ambayo mtu au watu wanaamua kuwa waangalizi, wakitazama maendeleo ya mtu fulani kwa muda fulani mpaka muda ule wa kimalezi unaoisha. Kwa mfano, katika mataifa mengi tunasema kwamba mtu anaweza kuchagua kuwa mlezi kwa sababu ya kuzaa, mlezi kwa sababu ya kuadapt, yani ameasili, amechukua mtoto ama amechukua mtu akamwasili kuwa mwanaye ama ndugu yake, lakini yuko chini ya uangalizi. Ama unaweza kuwa mwangalizi kwa kazi umeitwa kulea, kama vile ni matron, patron, ama unakuwa dada wa nyumbani kwa ajili ya malezi, ama mtu aliyeandaliwa kwa ajili ya malezi. Lakini unaweza kuwa na malezi kwenye kituo maalum cha malezi. Kwa mfano rehab, watu wanalelewa katika NGOs zinatengeneza vituo vingi vya malezi. Kwa ni zoezi maalum lio linafanywa na baba, mama ama guardian, mfadhili ama mtu fulani ambaye ni ndugu ambaye ameamua kwa umaalum na kwa upekee, anasema huyu mtoto nataka kumlea, huyu ndugu nataka kukaa naye nimlee, na linakuwa ni zoezi lenye makusudi maalum. Lakini pia inaweza kuwa ni mme na mke wanatarajia kuwa wazazi ili walete malezi. Kama uzazi umegoma, wanaamua kuasili ili wafanye malezi. Kwa malezi ni kazi maalum. Nimejaribu tu kupita katika nyanja mbalimbali na mitazamo ambayo inakuwa ya kisheria, malezi ya kisheria ambayo yanaweza kufanywa kwa details, kwa nyaraka maalum, kwamba mtu fulani anajitoa kuwa mtu wa malezi ya watu fulani. Lakini wawili hawa wanapokuwa baba na mama, mtoto anapozaliwa anakuwa kwenye malezi na anakuwa chini ya uangalizi. Wote hawa katika tofauti zao, serikali inawatazama. Kuna haki za mzazi na haki za mtoto katika malezi. Kwa ni kazi isiyo ya kawaida, ni kazi maalum. Na hivyo nataka msikilizaji na mtazamaji akubaliane kwamba malezi ni kazi maalum ya makusudi ya kumtazama ama kumlea mtu, kumtazama au kumfanya mtu fulani awe chini ya uangalizi kwa muda fulani uliotarajiwa.
Kwa hivyo unaweza ukasema kwamba malezi hayana mpaka wa nani anatakiwa kulea, lakini yanamlenga muhusika mmoja. Kama ni mtoto, jamii yote inayomzunguka inahusika katika kumlea mtoto huyo.
Kitambo ama katika nyakati hizo za nyuma, malezi yalikuwa ni ya jamii. Yaani mimi ama wewe unapokuwa kwenye jamii, jamii nzima inahusishwa katika malezi. Lakini kwa sababu ya badiliko la kimtazamo, tabia na roho za watu, sasa imeonekana kwamba malezi ni kitu maalum ambacho kinafanywa na watu maalum. Kwa hiyo wengine wataishia kukutazama. Na itafika ile saa ambayo kama hukufunzwa na wazazi ama na waangalizi wako, utafunzwa sasa na ulimwengu. Kwa zamani ilikuwa mtoto ni wa wote, lakini kadiri siku zinavyoendelea mtoto anatazamwa na watu ambao kwa umaalum na kwa upekee wamekusudia kumlea, wamekusudia kumkuza, na baadaye atakaposhindikana jamii itampatia malezi na mafunzo mengine ambayo ndio tunasema asiyelelewa na wazazi ama na wakwao atalelewa na ulimwengu. Kwa hiyo hivi sasa malezi Ni kitu maalum.
Umezungumza habari ya malezi kuwa kitu maalum. Tunaposema malezi bora, mtu anakuwa na mentality ipi hasa kuzungumza habari ya malezi bora?
Sio kila malezi ni malezi bora.
Naam.
Na ili malezi yawe bora yanatokana na nia au makusudi halisi ambayo yanatengenezwa, mtu ananuia kuyafikia kufuatia malezi. Kwa hiyo malezi yanaweza kuwa bora ama yasiwe bora, kama yalivyo mafunzo, kwamba kuna mafunzo, kuna bora mafunzo na mafunzo bora. Hivyo kuna bora malezi na malezi bora. Kuna wale ambao wamepatiwa tu bora malezi na kuna waliopatiwa malezi bora, na hawa ni watu wawili tofauti. Maana malezi bora ni yale ambayo yamekusudiwa na kuna lengo la kwa nini mtu analelewa ili kufika mahali fulani ambapo anataka kufika.
Unadhani malezi yamesimikwa katika nyanja zipi hasa? Maana tunasema watu wanapotoa elimu wanasema sisi tunatoa elimu kimwili, kiroho, kiakili na kijamii. Malezi hayo kwa wewe unaona yamesimikwa katika mipaka hipi hasa?
Malezi yanasimikwa katika misingi hiyo hiyo minne, four dimensions of life.
Okay.
Na malezi ni shule. Tuna sehemu kuu tatu ambazo mtoto anatarajiwa kufundwa ama kufunzwa na akatokeza kimalezi. Pamoja na kwamba nyumbani ni kituo cha kwanza,
Ndio.
lakini kituo cha pili ni shuleni, kituo cha tatu ni kanisani ama nyumba ya ibada. Kwa hiyo maeneo matatu hayo ndiyo yanatuletea aina ya watoto ama watu tulionao mtaani kwenye jamii. Na kwa hiyo popote pale ambapo pana mafunzo au nia ya kimalezi, maana malezi nimesema yana maeneo makubwa mangapi? Matatu. Hiyo ni namna ambavyo tunatazama kidini, kifalsafa na kimaisha, kwamba malezi yanakuwepo katika maeneo makubwa matatu: nyumbani, shuleni na nyumba za ibada, makanisani au msikitini. Lakini haya maeneo matatu yote yanajikita katika malezi katika nyanja kubwa nne. Mtoto analelewa kiakili, kimwili, kiroho ama tunasema kiroho na kijamii. Kwa hiyo awe amelelewa katika nyanja hizo zote nne, akamilishwe kimwili, aonekane vile alivyo, aina ya vyakula alivyokula, mazoezi, namna ya uwajibishwaji, namna ambavyo anakuwa kimwili, yani mwili wake utaleta matokeo chanya au matokeo hasi kulingana na aina ya chakula, aina ya mafunzo na mtindo wa maisha. Lakini kiakili, huyu mtoto amezungukwa na vitu gani? Ameelimishwa, akili yake imeelimika katika nyanja zipi? Akili yake imejazwa nini? Kwa malezi kiakili, malezi kiroho, ameaminishwa nini? Huyu mtoto anachokiamini utotoni na anachokiamini katika ule muda wa kulelewa ambao na katika dimensions ama mitazamo yetu ya Kitanzania, mtoto yuko chini ya malezi ama uangalizi kuanzia mwaka anapozaliwa mpaka miaka 18. Huyo bado ni mtoto, anategemea kulelewa, na hata akifanya tendo la ukorofi anapelekwa gereza la watoto, anafundwa kama mtoto na anarudishwa kwenye jamii akiwa amenyoshwa kama ambavyo watoto wengine wangenyoshwa. Lakini baada ya miaka 18 huyu mtu sasa anapewa ushauri, malezi yalishakoma. Na hapo katika ndani ya kuzaliwa, kabla ya kuzaliwa, kuzaliwa mpaka miaka 18 anakuwa amepita vipindi mbalimbali vya kimalezi na anapita mafunzo mbalimbali nyumbani, kanisani na shuleni. Na huko kote kumbe ni vituo vya malezi. Na ndio maana tumesema ni shughuli maalum ambayo imekusudiwa. Na malezi au ulezi ni taasisi. Kwa hao ambao wanafanya malezi ni watu ambao wako kwenye taasisi. Kwa hiyo kuliweka swala hili katika mapana ni ya kwamba tuna sehemu kubwa tatu za kimalezi: nyumbani, shuleni na nyumba za ibada, lakini tuna maeneo makubwa manne ya kutazama. Mtoto aandaliwe kiroho, kijamii, kimwili na kiakili. Haya yote yakikamilika, huyo mtoto amelelewa.
Kwa lugha nyingine unataka kusema malezi yanaanzia wapi hasa?
Malezi Tangulia kusema yanaanzia nyumbani.
Okay.
Nyumbani malezi yanapokamilika ama yanapoendelezwa, mtoto atapelekwa kanisani na kishapo wakati ama nyumba ya ibada za kanisani ama msikitini.
Okay.
Lakini anapokuwa kule kwa nyumba ya ibada, ngali bado mtoto hajaanza shule, malezi kile alichofanyishwa nyumbani, alivyolelewa nyumbani, kitamfanya alete matokeo kanisani na baadaye hatimaye shuleni. Na hizo maeneo yake hayo matatu ndio maeneo ambayo anatumia muda mwingi kuwepo. Na kwa hiyo lazima mtoto awepo nyumba sahihi, chini ya uangalizi wa sahihi nyumbani, chini ya uangalizi sahihi kwenye nyumba za ibada, na chini ya uangalizi sahihi kwenye shule sahihi. Huyo mtoto ndiye tunayesema yuko kwenye malezi sahihi. Na malezi yanaanza nyumbani kama alivyosema, kanisani, shuleni, lakini kabla ya hapo nyumbani ni kusudi linafanywa na hao wanaotaka sasa kumpata wa kumlea.
Okay.
Wanampata kwa njia ya kumzaa ama wanampata kwa njia ya kumwasili
Okay.
ama kwa njia ya kumhamisha kutoka alipokuwapo na kumleta, ila lazima wakae chini wakusudie.
Okay. Sawa sawa.
Lakini kituo cha kwanza kikubwa ni nyumbani.
Sawa sawa. Mpenzi mtazamaji wa SQF TV, tunaelekea katika mapumziko mafupi na imani kabisa umepata njia kidogo na ufumbuzi kidogo kwamba malezi ni nini hasa na ubora wa malezi ni upi, na endapo malezi haya yanapoanza vibaya ni nini kitatendeka. Tutakwenda kuona hapo mbele. Baada ya mapumziko mafupi, tutaungana tena kwa ajili ya mada kemkem. Tafadhali endelea kutufuatilia katika SQF TV.
The Same Qualities Foundation katika kuadhimisha miaka 10 tangu kuanzishwa kwake inakuletea msimu wa 6 wa SQF Cleft Marathon itakayofanyika Septemba mosi 2024 katika viwanja vya Sheikh Amri Abeid jijini Arusha. Mbio hizi zitahusisha kilomita 21 kwa shilingi 30,000, kilomita 10 kwa shilingi 25,000 na kilomita 5 kwa shilingi 20,000. Unaweza kujisajili kupitia lipa namba ya 5427230, jina ni The Same Qualities Foundation, au tembelea tovuti yetu kwa anwani www.samequalitiesfoundation.org. Kwa maelezo zaidi fika katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid, hoteli ya Palace ya Arusha na SQF makao makuu yaliyopo PSSF Njiro, au tupigie simu nambari 0766 177 246 na 0769 250 101 au 0759 999 888. Mgeni rasmi katika mbio hizi ni Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Mbio hizi zimedhaminiwa na Azam Media, watakuletea matangazo haya mbashara kabisa. SQF Cleft Marathon, hatua moja,
Tabasamu moja.
Mpenzi mtazamaji wa SQF TV, karibu tena. Tunaendelea na kipindi chetu bora kinachoitwa Malezi Bora Taifa Bora, na tunakwenda kumalizia kipengele cha pili cha siku ya leo cha maana ya malezi na malezi yanaanzia wapi, muda gani mtu anatakiwa kuanza malezi. Pastor Fadhili Lubua, labda unaweza kuwaambia watazamaji kwamba sasa mimi niko tayari kwa malezi, ninatakiwa nianze muda gani hasa kumwandaa huyu mtoto ili awe taifa bora la kesho?
Tuanze na wale ambao wanakusudia kuingia kwenye ulimwengu wa malezi kutoka katika kupata mtoto kwa njia ya kumzaa.
Okay.
Kwanza kabisa ni muhimu kujua mwili unaendeshwa na akili. Na hapo kwenye akili ya mume na mke kuna sehemu inahusika na maamuzi. Sehemu ya ubongo wa mbele ambayo inahusika na maamuzi. Ni vizuri ili kumpata mtoto sahihi wa kumlea, wazo lianze kwa makubaliano. Kwa hiyo mwanamke anakuwa na vichocheo ambavyo ni hormones, tunaita hormones kwa lugha ya Kizungu. Anakuwa na vichocheo ambavyo vinaweza kusababisha mimba kutokea. Na hapa katika kupata ujauzito ama tunaita mimba, Ili mtoto aje azaliwe, kabla ya ujauzito kutokea, hawa wawili mume na mke wanatakiwa kuwa wamejihakikisha wako tayari kimalezi, wamejiandaa kuwa baba na mama. Ndugu msikilizaji, labda nikwambie ni jambo moja kuwa mume na mke na ni jambo la pili kuwa baba na mama. Sasa watu wanachanganya. Huenda kwa hatua ya kwanza mlijiandaa kuwa mume na mke, lakini hatua ya pili inayofuata ni kujiandaa kuwa baba na mama. Na hili ni swala ambalo ni la kimaandalizi, kama ambavyo mlikuwa mnaanza kwenye uchumba, mnaweka harakati namna ya kuingia sasa katika awamu ya kwanza mpaka kufika hatua ya mwisho ya kufunga ndoa ama kuunganishwa, na mnakuja kuishi sasa, nyinyi ni mume na mke. Ndivyo inavyopaswa kupata muda wa kujiandaa kuwa baba na mama. Hivi vyote viwili vinaweza kufanyika kabla ya kuoana ama vinaweza kufanyika kimoja baada ya kingine. Sasa unakuta ulimwengu tulionao, watu walikuwa wameoana wakiwa na mindset ama ubongo umejiandaa kwa mume na mke, lakini katikati tu hapo ya starehe za kwanza zile za joto la mapenzi ya kwanza ya ndoa, tayari mtoto ametungwa. Wanajikuta akili zinahama na kila mmoja analiona ni jambo geni limekuja, aidha kwa kutotarajia ama kwa kutojipanga. Kwa hiyo kumbe kuna uwezekano wa watoto wengi kuwepo duniani wakianza kulelewa katika harakati za kushtukiza. Ikiwa jambo hili wawili walikusudia, homoni kama progesterone na hiyo estrogen hormone na prolactin na oxytocin ni homoni kubwa nne muhimu ambazo mwanamke anatakiwa kuzizalisha kwa hiari yake mwenyewe, zikiuandaa mwili kabla, wakati wa mimba na baada, ili ajiandae kuwa mama. Lakini baba pia anatakiwa kujiandaa kutoka kuwa mume na kuwa baba. Hawa wawili wanapaswa kuandaa akili zao kwa mazungumzo, wakubaliane, na wakishakubaliana, kwa sababu tu ya wakati ni kuweke wazi, wanatakiwa kuanza kujua aina gani ya vyakula wanatakiwa kula, muda gani wanatakiwa kukutana kimwili, mapumziko kiasi gani yanahitajika, utulivu wa kiakili, maandalizi ya kifedha, kwa sababu kitendo cha kubadilika kutoka kuwa mume na mke mpaka kufika hatua ya kuanza kuwa baba na mama, ni lazima maandalizi makubwa yafanyike ya kifedha, utulivu wa kiakili, lakini pia wajiandae kihisia, na kwamba tumeamua wenyewe kwamba sasa tuko tayari kuhama kutoka kuwa mume na mke kwenda kuwa baba na mama. Na kwa haraka kidogo nimwambie ndugu msikilizaji na mtazamaji kwamba ni muhimu kuyaelewa maneno haya. Watoto wengi wamejitokeza kama ajali
Kwa lugha nyingine, tumekuwa na mimba zisizotarajiwa za kutosha, sio tu nje ya ndoa, lakini hata ndani ya ndoa.
ndani ya ndoa. Wawili hawa wameoana, kila mmoja anashangazwa kwamba ameingia mtoto tayari tumboni.
Okay.
Mzee naye anashangaa, mama anashangaa. Kumbe waliingia kwenye tendo la kujamiiana siku tena za hatari, wakidhani inatosha wao kuwa mume na mke. Kumbe haitoshi, lazima washarti ama waweke mawazo yao kwamba sasa tunajipanga kuwa baba, kuwa mama. Na tena kama kiongozi wa dini, lakini pia mtaalamu wa mambo ya afya, nikimbie haraka kuambia hawa wawili wanatakiwa kuwa na maandalizi ya sala, dua. Wamuombe Mwenyezi Mungu kwa sababu mtoto ni zawadi. Waombe. Kwa hiyo wanatakiwa kuwa na kipindi cha kuomba sana. Aina ya mtoto wanamhitaji, aina ya yani nani wanahitaji kuwa naye na wangependa awe nani na ili iweje. Kumbuke ni zawadi, ni mbaraka kupata mtoto kwa ajili ya malezi. Sio kila mtu anapata mtoto. Kwa hivyo pia sio kitu cha kawaida kuwa na mtoto. Kwa hiyo sio tu matokeo ya haraka ama ya kawaida kwamba lazima tukioana tupate mtoto. Lakini pia mtoto akija sio kwamba amekuja kwa sababu tumeoana. Ile ni zawadi ambayo Mungu anawatunuku wapendwa wawili walioungana, na anawatunuku kama zawadi. Na kweli mtoto ambaye amekuja kama zawadi kutoka kwa Mungu hawi mtoto wa ovyo ovyo. Anakuwa na matokeo kabisa, inaonekana huyu mtoto alikuja kama zawadi.
Na mimi natamani ambaye ataangalia kipindi hiki cha malezi ajue ni hitaji la Mungu. Watoto tulionao waje kwetu kama zawadi. Unajisikiaje wewe kujipanga kununua? Yaani hujajipanga kununua zawadi au kununuliwa zawadi, alafu wote mnajishangaa zawadi imekuja. Kwa hiyo ile tu tendo la kuishangaa mtashindwa kuihandle. Lazima kati yenu nyote mjue kwamba sasa tunajiandaa. Baada ya zoezi hili Mungu atatupatia zawadi, na tunamuomba Mungu zawadi ya mtoto sahihi ambaye anakuja kwa makusudi sahihi na atakayetimiza kusudi hilo, na kishapo awe pia zawadi ya uzima wa milele. Inshallah Mungu anajali ya kwamba huyu asizaliwe tu, lakini pia atimize makusudi na pia awe yule ambaye anaandaliwa kwa ajili ya urithi wa uzima wa milele
Umesema jambo zito sana hapa kwamba kabla ya kuwaza kupata mtoto, maandalizi ya kiakili lakini ya kiroho pia yanatakiwa yafanyike na kifedha pia.
na kifedha.
Unadhani haya yanachangiza nini katika malezi ya mtoto bora?
Mtoto ambaye atazaliwa kipindi ambacho kwanza kuna utulivu wa fedha, mama na baba wana uhakika. Moja, huyo mtoto anazaliwa akiwa hana msongo, lakini ndani kule anaweza kukua vizuri katika mzunguko wa miezi 9, hatua kwa hatua, haruki stage au hatua za ukuaji, lakini kila hatua inakamilika kwa sababu utulivu wa akili unasababisha kuzalishwa kwa hormones ama vichocheo kwa uwiano sahihi. Lakini pia na mtoto naye kila mwezi na kila siku anasogea kama ilivyotarajiwa, anazaliwa akiwa amekamilika viungo. Sasa kipindi hicho hicho ndo mmeamua kuwa na mtoto, ndio mmekopa bank, mmekopa ili mjenge, mmekopa ili mpange nyumba, ama mnafanya kazi ambayo haina malipo. Kazi ya mama ni kulia, kazi ya baba ni kulalamika. Mnalalamikiana, wabebeshwa mzigo huu, wabebeshwa mzigo huu. Yaani kiuchumi nyumba isipotulia, kimsingi hata kula ni kwa kubabaisha. Kwa mama hawezi kupata mlo kamili, hawezi kupata kile anachokihitaji, hasa si kwa ajili yake tu, lakini kwa ajili ya mtoto. Kula wakati sahihi, kula chakula sahihi, lakini pia utulivu wa akili, kwa sababu ni moja ya kitu muhimu, pesa iwepo kwa baba, kwa mama. Kwa muda wote kuna hela inaingia, huenda ni kidogo, ama kuna pato lililopo kwa ajili ya matumizi. Hakuna kukurupuka, hakuna kulalamikiana. Flow ya hela imeeleweka kwa muda huu wa miezi 9 hii, tuna kitu cha kutosha, kwa sababu ndani hapo kunaweza kutokea emergency, dharura. Mama amepata tishio la mimba kutoka, ama mama amepata ugonjwa wa kizunguzungu, ama kifafa cha mimba, ama amepata kuishiwa na madini fulani, ama badiliko lolote. Kama pesa haipo, ule mchakato wa kuitafuta mpaka afike mtoto yule anakuwa naye anakuwa katika mazingira hatarishi, maana hakuna utulivu kwa mama, kwa hiyo mtoto naye anakuwa bila kutulia. Lakini kiroho, ikiwa watu hawa wametulia kiroho, wana maombi, nyimbo zinasikika za dini ama za nyimbo sahihi, maombi kwa Mwenyezi Mungu kila itwapo muda wa chakula, muda wa kuamka, muda wa kulala, kabla na baada ya safari. Mtoto yule naye anakuwa katika maadili ya kimaombezi, lakini neno la Mungu, lakini tafakari ya mziki mzuri ambao umetulia. Sasa mtoto huyu hajaandaliwa mazingira ya kiroho, nyimbo yoyote inaingia, maneno yote yanaingia, na kadiri mtoto anavyokuwa, hasa akiwa na miezi 6 kutokea tumboni, anatafsiri na kuelewa kinachoendelea. Hawezi tu kuongea, lakini ana store. Kwa hiyo unashangaa mtoto amezaliwa hivi ni mdogo, anakuwa na matusi, akisikia nyimbo za dini analia, akisikia bongo flava anatulia. Ama mazingira fulani ya luxury ya kidunia anaweza kuyavumilia, ya kiibada hawezi kuyavumilia. Kwa kuna mahusiano ya kiroho, kiuchumi, lakini pia akiwa mama na baba wana utulivu, mtoto naye atazaliwa katika hali ya utulivu, katika ukomavu wake wa nyanja zote. Asante.
Tunapomalizia kipindi chetu cha siku ya leo, je, unadhani kuna mahali taifa limeshindwa kuelimisha jamii kuhusiana na malezi na wamejikita katika namna tu ya Kutoa ile dhana ya kwamba mimba zisiharibike na wajawazito wasifariki wakati wanazaa watoto wao.
Mimi naliasa taifa na hasa wale ambao tunahusika katika mashauri, wakiwemo viongozi wa dini, viongozi wa afya na ushauri na saa kwa ujumla. Tulikumbuke eneo la maandalizi ya kimalezi kabla mtoto mwenyewe hajakuwepo duniani. Ikiwa hilo eneo litaimarishwa, na labda niwaambie kibiblia, maana mimi kama mchungaji natakiwa kuelimisha jamii pia kibiblia. Ukisoma kitabu cha Waamuzi, kitabu cha Waamuzi ndicho ambacho natamani kusoma tu kwa haraka, ndugu msikilizaji na mtazamaji, ili uweze kupata jambo kwa kulingana na swali ambalo tumeulizwa. Twende pale kitabu cha Biblia, nitajaribu tu kusoma hapa. Maandiko yana jambo la msingi ambalo bado tu kulisoma nitatoa mausia mafupi tunapoelekea mwisho wa kipindi chetu hiki. Kitabu ni kile cha Waamuzi kama nilivyosema msikilizaji, 13 fungu la 12. Natamani nisome. Maandiko yanasema, Manoa akasema, basi sasa hayo maneno yako yatakapotimia, anamwambia malaika, je, huyo mtoto atakuwa wa namna gani na kazi yake itakuwa ni nini? Na hili swali malaika wa Mungu, mstari wa 13, akamwambia Manoa, katika hayo yote niliyomwambia huyo mwanamke, na ajihadhari asile kitu chochote kitokanacho katika mzabibu, wala asinywe divai wala mvinyo, wala asile kitu chochote kilicho najisi. Hayo yote niliyomwamuru na ayatunze. Niligundua pia kwenye kitabu cha Luka sura ya kwanza fungu la 5 hadi la 13, Elizabeth pamoja na Manoa walipotembelewa ili kupewa masharti na maelekezo ya nani atakayezaliwa ambaye ni Yohana. Na hapa huyu ni Manoa na mke wake ambaye fungu nimelisoma. Ni Manoa na mkewe ambao wanatakiwa kumzaa Samsoni. Mara ya kwanza aliyetokewa ni mke. Mke akamsimulia mume. Mume akadai ya kwamba angetamani huyo malaika aje tena. Aliporudi kwa mkeo Manoa, mkewe akamkimbilia, akaja naye akasikiza maelekezo. Maelekezo ni hayo hayo: aina ya chakula, kukwepa vilevi, kukwepa vitu najisi, kukwepa vitu vibaya. Kumbe Biblia pia inafahamu kwamba kabla mtoto aje kuna maandalizi. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, sio tu maandalizi ya kawaida, iligharimu malaika kutumwa ili kutoa angalizo la kimaandalizi. Kwa hiyo akili zao ziandaliwe kwamba mtoto anakuja, aina ya vyakula, wakwepe vilevi. Ungekuwa na muda, huenda vipindi vijavyo tutazungumza ikiwa mama ni mlevi na baba ni mlevi, ama wanatumia madawa kulevya, ama sigara, ama wanajihusisha na vitu vyovyote hatarishi, hata ulaji wa mafuta, chumvi, sukari. Kama hivyo vyote havijaandaliwa ili kupunguzwa au kuachwa kabisa, mtoto anayekuja atakuwa na hitilafu nyingi ambazo mbele kidogo zinaweza kumletea maendeleo mabaya. Kwa hiyo muda wetu huu tunautumia kuiambia jamii na taifa, kama ulivyoniuliza, maandalizi haya ni ya muhimu. Na kokote ambako mtoto yeyote maalum alikuwa anazaliwa katika Biblia, Samueli, Yohana, Yesu, Samsoni na wengine wengi, malaika alitumwa kwanza. Kwa nini? Kuandaa hawa wawili wazazi. Yusufu anaambiwa mimba itaingia hata we bila kuitunga, tulia, jiandae katika hilo. Mama naye anaambiwa lisije likakuchanganya. Manoa na mkeo wanaandaliwa, Elizabeth na pamoja na mumewe wanaandaliwa, ambaye ni Zekaria, wanaandaliwa. Kwa hiyo kama malaika walitumwa kutoka mbinguni kuandaa hawa wawili, mume na mke, kuwa baba na mama, tena kuwaelekeza namna ya kula, namna ya kuenenda, utulivu, tena mpaka unajua Zekaria akaambiwa, naona mdomo wako haujatulia na unaweza ushindwe kuhando. Akapigwa kwanza, akawa bubu, asiongee, lakini aandaliwe kuwa baba mpaka maneno yale yatimie. Nini tunachokiona hapo? Ni muhimu jamii kutambua kwamba malezi yanaanza katika wazo, na wazo la mtu mmoja lishirikishwe na mtu mwingine. Kubalianeni na muwe tayari kupata mtoto Wa aina yoyote, au wa kike wa kiume, ama mtakavyozipanga tarehe, na kila mmoja awe tayari kwa ajili ya matokeo, licha ya ule mlolongo wa kimzunguko kwamba tarehe hizi anaweza kuja mwanaume, tarehe hizi anaweza kuja mwanamke, pamoja na maombi, kujipanga na ushauri. Tena mnaweza kwenda hospitali mkashauriwa namna gani mnaweza kupata mtoto wa kike ama wa kiume, lakini pia yeyote kwa maandalizi gani, mle nini, iweje, itokee nini. Kwao ninawatuma kwamba waende mahospitali, waende kwenye viongozi wa kiroho, washauriwe maelezo ya kiroho, ya kisaikolojia kwa ajili ya jamii, maelezo ya kiafya na ya kiakili na kimwili kutoka kwa madaktari. Huo mlolongo ukikamilishwa, tunaenda kuwa na taifa bora. Na haya yote ni maelezo ya kibiblia, lakini pia ni maelezo ya kitaalamu na kiafya.
Asante sana. Asante sana mpenzi mtazamaji, tunatamatisha kipindi chetu siku ya leo, Malezi Bora Taifa Bora. Tukumbuke ya kwamba kabla ya kulea tunaanza kwanza maandalizi ya kulea, na maandalizi yanaanza kabla ya mimba haijatungwa, kama ni mtoto wa kuzaliwa na kama ni mtoto wa kwenda tunasema wa kumwasili, tutakwenda kuelewa malezi yataendeleaje katika system hiyo, lakini kipindi kijacho tutazungumzia malezi ya kipindi mimba imetungwa, na nina imani kabisa mpenzi mtazamaji utakuwa na jambo la kuzungumza na maswali ya kuuliza, na hivyo chini hapo katika skrini yako yoyote ile ya simu, ya kompyuta au ya television, unaweza ukaona namba zetu za simu, basi ukatupigia na sisi tutakupatia majibu kwa maswali yako.
Kumwasili.
Na hivyo ukihitaji kucomment na kulike na kusubscribe katika YouTube channel yetu, kumbuka kuingia katika YouTube channel ya SQF TV, nasi tutaendelea kukupatia vitu vizuri.
Naam.
Na hivyo tunatamatisha kwa heri na karibu tena.